Vijana mara nyingi wana kelele nyingi. Ni hapo mbele mkikosea step na warudisha. Nawarudisha nyuma. Ni hapo mbele mnawavurugia watu step huko nyuma. Ongezeni mwendo, ongezeni mwendo, ongezeni mwendo. Ongezeni mwendo. Hao ni vijana wa kanisa la Kipawa. Wengine wa Sabato nitawachomoa kwenye mstari. Naona wandugu wanapita na zawadi kimya kimya huku nyumba hawaimbi. Haya, DJ pandisha wimbo nione step za wandugu huko nyuma. Kumbe wanaweza step. Vijana hao. Basi naomba vijana mkabidhi zawadi zenu. Hapo utasimama nyuma ya bibi harusi kidogo.
Place that is so sublime. Just to walk in the beautiful time. You have a home that is so sublime. It is a place of perfect rest, made by Jesus for the blessed. Where I just so that you can see
Sasa mtulie. Mtulie.
19, I'll be 19 again.
Asante sana.
This
Naona bibi harusi kuna zawadi wamempa mkononi. Naona kuna mzungu hapa. Hebu tuambie ni nani yako huyu mbona umemshika?
Shika mikono.
Mungu awabariki ndugu na dada. MC unasema ni mzungu, sio mzungu bana. Wengi mnaweza mkaona kwamba ni mzungu, lakini kwangu mimi sio mzungu. Huyu ni mjumbe wa Malaki 4. Aliyetuma kutoka kwa Mungu, sio aliyetuma. Na hii hapa mnaweza mkasema kwamba huu ni moto, lakini sio moto. Hii ni nguzo ya moto. Huyu ni Mungu ndani ya nabii William Marrion Branham. Huyu ndio tunayemwamini sisi. Mwambie kidogo hapa na mwingine pia, huyu ni nabii wa thamani sana sana sana.
Umemaliza? Ukoje naye huyo wewe? Mkoje naye?
Ni marafiki, ndio naye muamini. Ni nabii wangu huyu.
Mungu akubariki sana. Hata mimi nabii wao.
Yeah.
Tuko vile tulivyo kwa sababu ya huyu. Haleluya. Wale wote wanaosema huyu ndugu yao wa thamani wenyewe wasimame kwanza. Na wengine wote mnakaribishwa. Haleluya. Yaani nikiangalia kuanzia wadogo wadogo mpaka wakubwa wakubwa wote wamependeza eh? Wote wamependeza eh? Ni kwa sababu ya haleluya. I say. Ngoja niseme na mimi kidogo basi. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna injili inayoweza kuwafanya watu wawe na adabu kuanzia watoto wachanga mpaka wazee, basi nafikiri ni injili ya kiwango cha juu sana. Haleluya. Basi nadhani ndio njia ya kuifuata tulioamua, ndio nabii wa kizazi hiki. Ni nabii wa kila mtu. Atakayekubali kumfuata atapona. Ametuelekeza kwenye Biblia yote, kwenye neno lote. Ametuambia kuzimu kukoje, akatuambia mbinguni kukoje. Akasema hivi, hata mtu angekukosea namna gani, hata mtu awe adui kufanyia jambo baya namna gani, kamwe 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 usimuombee kwamba utaenda kuzimu. Lakini akasema hakikisha huendi huko chini, fanya kila jitihada uende wapi? Haleluya. Na njia ya kwenda juu ametuonyesha. Sisi wote hapa tunaelekea, hata baki hata mmoja. Sisi na watoto wetu wote juu. Karibuni tumfuate. Haleluya. DJ watoe hao. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka kujua yeyote uliye karibu naye atakupa habari zake. Mungu awabariki. Bado hamjaondoka tu. Tulishamalizana. Huyu harusi yake itafuatia huyu. Tutampa kijiti huyu. Haleluya. Sasa wakati hao wanatoka, itafuata zoezi la kukabidhiana. Baada ya hapo tunaomba, tunafunga. Aha, wakati huo kaka Frank ajiandae kutoa zawadi yake. DJ, wamegoma kuondoka eti wana wimbo wao.
Possession is my lifelong heart's obsession. Therefore, if you find it strange, because I know only to change.
Kumbe ndio maana tulikuwa na kiburi cha kutoka eh.
So I will sing